Tumempoteza mtangazaji nguli KATHERINE KASAVULI. Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Hii hapa ni maisha ya mwenda zake KATHERINE KASAVULI. Mwandaji wa makala haya ni Fazul wa Habari 254. Mwaka wa 1962 KATHERINE KASAVULI alizaliwa. Alikulia maeneo ya Nairobi Magharibi maarufu kama Nairobi West. Elimu yake ya sekondari aliipata katika shule ya upili ya wasichana ya Ngara. Mwaka wa 1980 marehemu KATHERINE KASAVULI alianza kama mtangazaji mwendelezo kwenye idhaa ya KBC, wakati huo Voice of Kenya. Mwaka wa 1981 mwanawe Martin alizaliwa. Mwaka mmoja baadaye Kasavuli akajiunga na chuo cha mafunzo cha uandishi wa habari, yani Kenya Institute of Mass Communication. Mwaka wa 1990 Kasavuli alijiunga na runinga KTN na kukuwa mwanahabari wa kwanza kwenda mubashara, yani live broadcast. Mwaka wa 2007 alijiunga na runinga Citizen kama msomaji wa habari kabla ya kugura na kujipata kwenye kitengo cha nafasi ya mambo ya ushirika, yani corporate affairs, kabla ya kustaafu kwa muda mwaka wa 2015. Mwaka wa 2019 alifanya kazi kwenye kampuni ya Standard Group, kampuni inayomiliki runinga ya KTN, Radio Maisha, Spice FM na stesheni zinginezo za redio humu nchini. Mwaka wa 2021 marehemu KATHERINE KASAVULI alirudi kwenye idhaa ya taifa ya KBC kama mtangazaji mkuu wa habari na kuwa mwenyeji wa kipindi cha The Legends Edition. Oktoba mwaka wa 2022, mtangazaji KATHERINE KASAVULI alikutwa na saratani ya shingo ya kizazi maarufu kama cervical cancer, ambapo alilazwa katika hospitali ya Kenyatta. Disemba 30 mwaka huu, KATHERINE KASAVULI ameregesha vyombo kwa Muumba, ametupa mkono wa buriani. Pumzika kwa amani, KATHERINE KASAVULI. Makala haya ni kwa hisani ya Habari 254 na msimuliaji na mwandaji wa makala haya ni Fazul wa Habari 254. Wakati fulani wanamuita sauti ya mjomba.